Mashambulizi ambayo Zari the Boss Lady anayapata huku mtandaoni kuhusiana na mwili wake kuongezeka, wengi wakisema kwamba amekuwa mnene tofauti na picha zake ambazo pengine alikuwa anaziposti kabla hajatoka South Africa kuja Tanzania, yamekuwa ni makubwa sana. Sasa yeye mwenyewe leo, by the way, uliona story hapa baada ya yeye kuanza kujitetea akisema kwamba sababu kubwa ya kunenepa ni masuala ya lockdown, alikuwepo ndani, wamefungiwa huko South Africa, so hawatoki nje, wanakula tu, hawafanyi mazoezi na vitu vingine kama hivyo, kula kulala.
Kula kulala.
Hebu nikukumbushe kama ilikupita.
Sawa.
Kuna wadada huko kilo 5 eti nimenenepa. Tumekuwa lockdown 5 months going 6. Tulikuwa haturuhusiwi kutoka, we cannot go anywhere, we cannot do anything, yani tunakaa ndani. We umewahi kufungiwa kwenye nyumba miezi 5 karibia 6, hutoki, hufanyi chochote, uko ndani. It becomes so crazy. Sehemu unaenda fridge, stove kupika, sebuleni kukaa, and plus it was South African winter. Hamna sehemu tunasema, "Oh, we can go and swim in the park."
You could do at home, Mama T. You could do at home.
Yeah, but I did. I used to work out, but it just got 5 fucking months.
That's an excuse.
Lakini sasa hivi nasikia kuna watu wanauma Zari kanenepa.
You could do it.
It's so easy to put on weight and it's so easy for me to lose the weight. Sasa hapo ulipo kama unaumwa because of my. So we're just gonna talk about the public law of courts. Public law of courts is more like your public opinion. Like, I am the one who's putting on the weight. You're the one who's having a headache. I don't understand how I am the one who's putting on the weight. You're the one who's having a headache. Or the pain. Like, I'm not even sure what I'm supposed to say, but it is what it is. When people are skinny, they have HIV, the stressing and all these things. When people are fat, she's so fat, she's ugly, she's shapeless, she's whatever. I'm beautiful in my own skin. Whether I'm skinny or I'm fat or I'm medium, I am beautiful. And me being beautiful is not just about my size. It's a whole lot of things that contributes to me being beautiful. So let people be, you know. Let people be who they want to be. If I'm putting on weight, I'm going to work on it. If I'm losing weight, I'm going to work on it. If I don't look at whatever.
Sasa haya ni maneno ambayo Zari ameongea leo na video yake of course ina trend sana huko mtandaoni, akiwachana watu ambao wamekuwa wakimponda kuhusiana na muonekano wake.
Yeah.
Of course katika hili kundi Mange Kimambi yupo ndani yake hapa. Na unafahamu hawa wamekuwa ni mahasimu wa muda mrefu sana, wanashambuliana mara nyingi huko mtandaoni. Na kama umemsikia Zari anasema kwamba unene ni wake yeye. Sasa nyie mnaumia nini? Yaani unawaumia nini? Amenenepa yeye na akiamua kupungua atapungua yeye mwenyewe. Na anasema yeye ni mwili wake ni mwepesi sana kupungua kama akiamua, na ni mwepesi sana kunenepa kama akirelax.
Anafutuka kweli kweli yani.
Yeah, sasa baada ya video hiyo kuwa imesambaa sana mtandaoni, Mange Kimambi ameandika barua ndefu sana.
Bonge.
Ameenda kwenye akaunti yake ya Instagram, tunasema ameandika huu sio ujumbe, hili ni jumbe. Unanipata vizuri? Ameandika tu, usibadilishe topic. Tatizo sio unene, tatizo sio wewe kunenepa, nenepa kwa raha zako. Kwanza kuna watu wanapendeza wakiwa wanene hadi raha. Wewe jinenepee ukitaka pasuka kabisa. Tatizo ni kupostia watu picha na video ambazo zinaonesha uongo kuwa uko slim. Hiyo ndo issue hapa. Yaani hata picha ulizoposti 2 weeks ago unaonekana slim tu na kashape kazuri. Kumbe mwenzetu una edit mapicha jamani. Akaweka emoji za kulia. Kwa nini usikubali ulivyo? Kwa nini unadanganya watu? Tusinge kuona live, si watu wangeendelea kusemwa mwoneni Zari watoto watano yuko kama mtoto, kumbe in real life hao wanaosemwa ni afadhali zaidi yako. Hatutaki kujua why umenenepa, no one cares. That's your business. Kila mtu ana choice ya kunenepa ama akonde. Tatizo ni kutupostia mapicha fake, yani fake, fake, fake. Naamini hata Diamond mwenyewe kapata shock, angejua kitu anachokileta Bongo asingetuma ticket. Ila navyokujua unavyopendaga mashindano, kabla mwaka haujaisha huu lazima ukatwe utumbo. Nawaambia mimi huyu mpaka June next year atakuwa same weight na Wema. Unatusema kilo 5 wakati na wewe unazitaka. So hicho ndicho ambacho Mange Kimambi amekiandika kwenye akaunti yake ya Instagram, ikiwa ni kama kumjibu Zari the Boss Lady baada ya video ambayo imemuonesha akiwa anazungumza kama kujitetea hivi na kuwajibu hawa ambao wamekuwa wakimshambulia kuhusiana na mwili wake kuongezeka ama kunenepa. Na Mange anasema hapa issue sio wewe kunenepa, issue ni kutupostia picha ambazo una edit. So Mange kama kawaida yake, vita bado inaendelea.
kati yake na Zari the Boss Lady.
Kwamba picha ambazo anaposti Zari sio uhalisia.
Anaedit sana.
Kwamba anajipunguza mwili au ni vipi, au ile labda zile filter nini?
Yaani Mange anasema kwa mujibu alichokiandika ni kwamba Zari kwenye picha hata za wiki mbili zilizopita anaonekana yuko slim kabisa, ni hajanenepa, ana shape na nini, kwa mujibu haya maneno ambayo Mange ameandika.
Sio huyu.
So baada sasa ya kumuona live, kumbe kanenepa na mwili umeongezeka, sio vile ambavyo anaonekana kwenye picha.
Kwa bonge.
Yes.
Kuna siku niliambia kwamba kuna programu za kumfanya mtu akajiedit akaonekana amepungua hivi.
Hiyo inawezekana.
Hiyo ni ipo kabisa.
Hiyo ipo, inawezekana. Ila kuwepo kwa program hatusemi kwamba Zari ameedit picha.
Yeah, yani kwamba inawezekana, lakini akatumia app akajipunguza mtu yoyote yule au akajiongeza.
Hayo sio maneno yetu sisi. Yeah. Yep.
Of course unajua, na kwa asilimia kubwa watu wengi sana hawakutegemea kama pengine Zari angekuwa na mwili ule, kwa sababu kwenye picha ambazo alikuwa na posti kipindi kile ipo South Africa alikuwa na mwili fulani hivi, sio huu ambao tunauona. Lakini kwa ambacho amekiandika hapo Zari, mimi namuelewa. Unajua ile kwamba maneno ya Zari alichoongea Zari hapo kwamba yeye kwa muda mrefu yupo tu ndani, umeona amekaa tu nyumbani miezi 5, yeye ni kula na kwa asilimia kubwa hapo ni ilikuwa ni kula labda na kulala, tunajua zile.
Mange. Maneno aliyosema Zari, yes.
So lakini inawezekana pia ukiwa nyumbani ukawa unakula lakini pia unafanya mazoezi, au sio? Nyumba ni kubwa ile, labda alijiachia kidogo, uvivu kaingia, akawa muda wote ni ndani kula na kupumzika. Kwa hiyo kama ana mwili mkubwa, unajua kama una mwili mkubwa ukijiachia lazima unenepe. Na kama pia alivyosema hapo, mwili wake yeye akiamua kupungua basi ni dakika 0 tu anaingia zake mazoezi, anaupunguza mwili. Kwa hiyo mimi nafikiri Mange sio mara ya kwanza kumshambulia Zari, ni kawaida, tunajua watu ni mahasimu wawili na wanasumbuana kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho tunakiona, watu tunamuona ni mnene, Mange naye anapitia hapo hapo kumpiga mishale kwamba anasema Mondi angejua ingekuwa ni hivi asingetuma tiketi. Hatari.
Anyway, ugomvi wa Mange Kimambi na Zari the Boss Lady hakuna asiyeufahamu na umekuwepo kwa muda mrefu sana, au sio? Kwa hiyo mimi sishangai kwa hivi vitu ambavyo Mange anaviandika kwa Zari, kwa sababu wamekuwa wakishambuliana mara nyingi. Kuna kipindi walitukanana sana. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa yale ambayo walianza zamani, na unavyoelewa vita yao mara nyingi waga inaanzia huku huku mitandaoni na inamalizika huku huku.
Yeah.
Of course unafahamu Mange ameingia hapa kwa sababu anawatetea Hamisa ambao ni marafiki zake. Ukizingatia kwa timu Zari na timu Hamisa ni timu ambazo hazipatani, wamekuwa wakimwattack sana. Kwa hiyo anasema it is what it is, vita ni vita ya maneno, ingawa sio vita mbaya kusema wanakunjana mashati.
Tena vita.
Kwa ni vita ya maneno kati ya Zari the Boss Lady na Mange Kimambi. Anyway.
Hivi nafikiri, ngoja, umesema issue ya kukunjana mashati. Unafikiri kuna siku ulimuuliza Rachel akienda uso kwa uso na Mange itakuwaje? Akasema ni vichwa. Au unafikiri kwamba ikatokea Zari na Mange ile man to man hawa hapa wataambia nini?
Rachel alikuwa anatania, hakuwa serious. Hawezi kuwa na muda huo.
Neno la kwanza wataambiana nini?
Watachambana tu basi, hamna lolote.
Au wakacheka tu bana, ila wewe.
Hamna. Zari inaonekana ni Mange mwenyewe. Of course Mange haeleweki.
Na Mange mdomoni sio nanio.
Mange haeleweki, yeah.
Mange kwenye mdomo siamini kama atakuwa ni mzuri sana.
Kwenye kuongea yeye Mange ni keyboard gangster.
Yaani kwenye kuchambana hivi.
Yule ni mzuri sana kwenye kuandika, ila sio kwenye kuongea.
Kwenye kuchambana atakuwa sio mzuri sana.
Anyway, una mtazamo gani? Tuambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.